Basi hatimaye tunazidi kusonga mbele zaidi, na sasa ni katika episodi ya tatu, mashine safi wanaita Vintage Shadow, bonge la picha, bonge la mashine. Na kukaribisha tu katika episodi hii hapa ya tatu safi zaidi. Tunazidi kupiga bao na burudani inazidi kuchongoka, burudani inazidi kuwa tamu, maisha yanakuwa murwa kweli kweli. Bana, mimi sina la ziada zaidi kukuambia tusonge mbele katika episodi hii hapa ya tatu. Mashine safi wanaita Vintage Shadow, ni bonge moja la picha, twende sawa zaidi. Basi jamaa yangu amewekwa kitoweo. Anasema nini ambacho kimetokea?
抽筋了，
Mkono wako una shida gani? Anasema nimejiumiza tu.
忘了。
Usiogope, mambo madogo madogo.
哥，
Anasema umejiumiza tu.
我看你是脑袋抽筋了。
Yaani umejiumiza tu, kwa nini usijingejiumiza kwenye akili yako? Kwenye ubongo.
撞见鬼了，
Anasema nilikutana bana na adui.
放天津的周末再，
Kikweli kabisa nilimuona mke wangu.
可我今天又见了
Kwa hiyo sikuweza hata kuweza
然后又
kuelewa chochote. Sasa ulikutana naye?
周末民，
Anasema ndio.
他给人揭出了重大的潜规
Kuna mengi sana ambayo najua atakayoweza kutokea.
一周末
Ziko siri ambazo mimi labda nitakuwa siwezi kuzielewa. Sikiliza, jibu maswali yangu. Kwa nini kumkamata mtu?
说发枪，我是
Nakwambia kwa nini kumkamata?
大院的人一个
Wewe ulikuwa naye uso kwa uso. Amewezaje kutoroka?
的伸手
Hasa unajua kabisa uwezo wangu wa kupigana ukilinganishana naye.
枪尾了，可他夫人在他身边。
Kosa bunduki ningeweza kupambana, lakini tatizo alikuwa na bunduki. Alafu pia mwanamke alikuwepo pale kidogo amenishangaza. Kwa hiyo inamaanisha hapa tatizo ni kwamba wewe ulisita, ni kwa sababu ulikutana naye mke wako wa zamani, kwa hiyo ukagundua kwamba jambo sio rahisi, si ndio?
问题就出在犹豫了，见到了你老一个人见到了他老婆，你心软了。你说，
Anasema ulikutana jamani, sorry.
是你说的这样，
Yule pale ni mke wa yule kamanda, sio mke wa huyu bwana. Ni mke wa yule kamanda, naombeni samahani sana.
这我的线索和潜伏的距离，这我都知道。
Ndio maana nikasema sijamkumbuka vizuri, lakini sasa nimempata kutokana na maelezo ya huyu kamanda hapa.
也
Anasema ulisema ulimwona kabisa kwamba na mke wake, kwa hiyo ukashindwa kabisa kuweza kufanya makazi ambayo ulitakiwa. Lakini sasa kwa kitendo hicho ulichoweza kukifanya kimegharimu vita kuwa ndefu.
你得犹豫要放，
Huwezi kumwacha adui aweze kuondoka namna hii.
犹豫，
Yaani kitendo cha wewe tu kuwa na wasiwasi mara moja ni tayari, manake wewe kichwani mwako kuna tatizo. Adui haonewi huruma, na wewe umefanya hivyo kwa makusudi.
我也可以
Mimi nasema kabisa kwamba umefanya hivyo kwa makusudi. Narudia tena, umefanya hivyo kwa makusudi kabisa.
啊，走，
局长，
Asa director, hebu mlete Chenzi Nshini hapa na kazi naye.
我跟好好的反省，
Alafu wewe mpuzi, unapaswa kuweza kwenda kujirekebisha na tabia yako ya ovyo. Huyu director amekasirika kweli kweli, director wa communist.
给你的一次
Anasema nakupa chance nyingine.
想想，
Fikiria kuhusu hilo. Sawa, nini ambacho unapaswa kuweza kufanya? Unapaswa kuweza kutetea makosa ambayo umeyafanya. Hatuwezi kukubali makosa kama haya siku za usoni. Sawa, nenda.
你说他们用的是艾特80吗？还是？
Anasema umetumia kodi ya bash. Ndio.
第三，
Kuna kodi kama tatu hivi ambazo nilikuwa nazo hapa, kwa sababu kuna karakta 7 7 8 9 9 7 8 8 0 kama hizo. Tazama hapa.
走，找站长。
Twende ndani kabisa.
进来。
Basi wamekuja na kodi fulani yenye ujumbe. Anasema kuna kitu ambacho tumekipata hapa.
站长，
Anasema hii habari ni ya kweli au ya uongo? Sijajua habari gani.
捕捉破译。
Anasema kazi yenu nyinyi ni kuweza kupeleleza tu adui anafanya nini, anakaa wapi, anaishi wapi.
sio kujua kitu cha ndani zaidi, cha kweli au sio cha kweli. Nendeni kazini. Basi kuna habari imefika mezani. Habari hiyo mimi sijui. Ikabidi simu iweze kupigwa mara moja.
解放军监听站
Anasema mimi ni Wang Daishin, napiga kwa ajili ya kuweza kukujuza kuhusiana na kitu ambacho tumeweza kukipata kutoka kule Taiwan, kwamba kuna maadui wapo huko na wanaweza kuelekea kwa wanataka kutengeneza kama headquarters zao.
刚刚
Sasa inasadikika kwamba maadui ambao maadui yao hao komunisti ni Kuomintang wanahitaji kuweza kutengeneza kambi na kukimbilia huko visiwa vya Taiwan. Unaona? Tutajua tu. Basi kamanda alikuwa yuko hapo bwana Zeyang, huyu mzee wa kujilaumu tu.
走了吗？而且是我亲自送的。
Anasema si mimi sijui kwa nini imetokea hivyo. Sasa anakumbuka hii siku wakati amenyeshewa pipe, nini tena ambacho aliambiwa sisi hatukukijua. Hii ni kumbukumbu ambayo hapo nayo.
你不想解释
Anasema hutaki kuweza kuelezea chochote, si ndio?
这件事，你一直在。
Anasema najua kwamba unanidoubt mimi kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa nafanya research yangu na kugundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huvielewi.
但
Unasema vitu gani? Subiri kwanza.
林静志是个老，
Li Jingzing ni mtu wa communist, si ndio? Urais ni mtu rahisi sana. Ni mtu ambaye amezungukwa na watu wenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu kama ukiweza kufanya vitu vyako haraka haraka, huwezi kuweza kupata habari yote kutoka kwake.
其他什么？
Hemshika hii.
林静志家收到
Hii ni ushahidi ambao nimeupata kutoka Advent, nyumba Advent. Kuna maadui wengi sana ambao wapo wanashirikiana na communist. Kwa hiyo inamaanisha nini?
你为什么要先杀他？
Sasa kwa nini ulimuua na kwa nini kunijuza? Sikuwa na uhakika wa kuweza kumwamini mtu yote, ndio maana niliamua kuweza kumuua.
陈思阳，
Asiwe Chen Xiang. Hivi unajua kwa hali kama hii hupaswi kuweza kuongea uongo.
你要与我为敌，那简单。
Siku moja nahisi unaweza kunifanya mimi kuwa adui yako bila shaka.
不过我丑话说在前面，
Lakini maneno peke yake hayana msaada wote kati ya wanaume. Na hayana msaada wote. Maneno siku zote anaambia mwanamke, wanaume sisi ni vitendo tu.
同意。
这话对，
Anasema nimekuelewa vizuri sana. Chochote ambacho kitakachotokea siku za usoni,
关系。
一言为定。
chochote kitaenda sawa sawa. Basi wakati wakiweza kuzungumza, kuna mambo ambayo yanaweza kutokea. Sura za Kichina zinanichanganya. Jamani, tusaidiane.
当了共产党，
Anasema yule jamaa ameweza kujiunga na communist. Yule binti si ndio huyu?
没有一
Yule ambaye tulisema ni mke wake huyu bwana ndio huyu binti. Bibi bwana, nishachoka bwana. Wananichanganya. Maana unajua wako watu wawili hapa ambao ndo tatizo, wananichanganya changanya sura zao. Wewe ndugu yangu, comment hapo chini.
他今天放过了我们。
Anasema mbona umetuacha tuondoke?
放过我，
Anani kwa sababu wewe hapo ndio maana hajaweza kushuti.
判
Anasema usiogope, yule ni msaliti tu na usaliti siku zote hawezi kuisha vizuri.
的是太多，
Siang ni mtu ambaye anamfahamu vizuri sana. Kwa jinsi ambavyo alivyo, napaswa kuweza kumuua mapema sana.
早点除掉他。
老黄，
Anasema mzee baba, ujue muda huu kuna jambo ambalo nalifikiria, sielewi.
结婚的
Wewe unafikiriaje?
情报并不准确，
Adui taarifa zake hazijawa sawa.
时间
Muda ambao tulioenda, alafu pia direction ambayo tumepita, kila kitu kiko tofauti sana.
方向
Na hisi jambo sio kawaida. Hata mimi pia na wasiwasi kuhusiana na hilo.
另有所指，
Labda katikati yetu kuna mtu mwingine pia wa ziada anatoa taarifa uongo au anatoa taarifa za kweli kutoka kwetu.
已经总部他说这
Lazima tuweze kufanya hili jambo, kwa sababu kuna taarifa ambayo tunaweza kuipokea kwamba katika mji wa China mpya ukianza, shughuli itakuwa imeisha.
新中国的安全，
Chifu, kama unaongea hivyo, Mao Feng atakuwa ameweza kuzuia hizi habari kwa ukaribu zaidi, na nadhani kwamba ataweza kwenda kufanya kazi muda wowote
对这个消息倒是要有大的行动。
还是
kuanzia hivi sasa.
这件事情只要关系到新中国的安全，就是天大的事情。专案组已经成立了，侦查工作。
Kwa jinsi ambavyo wanavyoweza kuelewa, Ni jinsi ambavyo tunaweza kufikiria namna ya kuweza kufanya.
好啊！
我们共产党人的灵魂是被这份
Basi kuna vingi sana ambavyo wanajaribu kuweza kuvifikiria kutoka kwa huyu kiongozi wa Mwita Mao Feng.
存在旧世界
Anasema ni muda sasa wa kuweza kujenga nchi ambayo tumemwaga jasho letu kuhakikisha nchi hii inajengeka vizuri. Anachukua noti namna hii. Sasa huyu mwenyewe bado anazidi kutuchanganya, yuko upande gani haeleweki. Mara Kuomintang, mara komunisti, mimi mwenyewe simuelewi.
你的侦查
Anasema kuna target yako ipo safi kabisa, unapaswa kuweza kujua.
地点
Tunapaswa kuweza kupata taarifa zote kutoka kwa maadui, chochote ambacho kinachoweza kuendelea ambacho sisi kinaweza kikatupa direction sahihi ya kuweza kwenda, na sio jambo tu rahisi
非关系到案子，
明白。
la kuweza kufanya hivyo. Sawa, nimeelewa.
这个独立台
Nadhani kwamba hizo taarifa ambazo tunazipata kule zitakuwa zimeweza kupokelewa na mtu anamuita Shushia
是
让你到工作上，你需要冷静。
ambaye sio mtu wa kawaida. Unapaswa kuwa mpole mheshimiwa.
什么要紧？
Chochote ambacho unachokihitaji
没有。
si chati chochote. Au sio mtu wa aibu bana. Kama unaibia wote unasema, nafikiri kwamba kwa tabia ya wafanyakazi tuliokuwa nao tunahitaji kuwa makini.
当人方面
Basi kama hivyo hamna shida.
可以调兵遣将，
Nitatoa vikosi vya kutosha na watu asili nitawachagua na wote watakuwa tayari kwa ajili ya kuanza mission ambayo unaitaka kuwapa.
开
Lakini jambo hili inabidi liweze kufanyika vizuri sana kwa mipango ambayo haitaweza kwenda sahihi, haitaweza kwenda tofauti na jinsi ambavyo tutakavyoweza kuwa.
手段打破他有力，我们 都
Sisi wote tuko hapa na tutakusupport.
的时间还有多少天？
Asa siku ngapi zimeweza kupita?
半个月之后，
Nadhani kwamba ni siku kama 15 hivi. Asa nitakupa siku 15.
每一小时
Kuanzia sasa una kila nafasi ya kuweza kufanya jambo lolote lile.
不惜任何代价。
Anasema kwa gharama yoyote ile hakikisha unawapata watu hao.
办公室来报道，明天早上8点钟，一分钟都不能耽搁。还有谁啊？你来了就知道了。
这个案子和以往不同，总部首长非常重视，
Anasema kesi hii ya Shao ni sio kesi rahisi.
关系
Hapa tunatengeneza ulinzi ambao unaweza kuifanya nchi yetu ya China mpya iweze kukamilika. Ni Shui Taishan alikuwa akiweza kupiga mahesabu.
特殊性，你可以
Kumbuka mabosi wake walishaweza kumpa maelekezo ya kutosha kitu gani ambacho anapaswa kuweza kukifanya.
戒律。
老崔，你要搞电台，找
Anasema unajua kuna vitu vingi vya kuweza kumpata mtu alikuwa sahihi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo anajaribu kuweza kuvifikiria, kipi cha kweli, kipi si cha kweli.
给我接苏敏。苏敏，我要启用一个人是个秘密，你要单独行动。
Basi ni simu ilipigwa wapi? Tusonge mbele tuone inakuwaje. Kuna binti moja alikuja hapa.
思想的确有问题。
Anasema sikiza, hatutakuwa na shida yote na Sheng. Kuna kitu ambacho anasemaje? Anasema nishakuelekeza vingapi? Nimempa kazi aweze kujirekebisha, kwa nini umemwacha?
要他的。
Asisikiza nikwambie. Hii kesi inamhitaji ndio, lakini tusingeweza kumtumia. Asisijali. Nimepokea taarifa kutoka kwa Shui Taishan, anasema kwamba anamhitaji mtu.
有的精兵强将，
Najua kwamba askari huyu alikuwa chini yako. Anasema hata kama ungenisikiliza basi. Mara ghafla akuja binti.
你找谁？
Asema nani na unamtafuta nani? Bila kugonga. Akapewa ujumbe, nimekuja hapa kuja kumchukua mtu akiwa katika division yako. Kwamba kuna mtu amepaswa kuja kufuatwa. Kumbuka Division ya huyu mzee ndio iliyomshikilia kijana anamuita Seiyeng ambaye tunamjua vizuri. Yeye akamuhusu kwamba huyu atakuwa anashirikiana na maadui kutoka Kuomintang, lakini sisi tunamjua hata eleweki, yuko kote kote baba, anang'ata na kupuliza. Bana, majibu ya kweli ni yapi? Episodi ya 4 inafuata, ya 3 tunasabanga kama hivi. Ni kukaribisha katika episodi ya 4 ambapo tutaenda kupata majibu ya mawazo na maswali yetu ambayo tuko nayo kichwani. Hebu tupige bao zaidi, tuache kukisia, tusubiri mzigo wa maana. Huu hapo unazidi kukwenda kama kawaida. Uko na mimi, usio na pressure, usio na mashaka, kila kitu kipo under control. Tusonge mbele, episodi ya 4.